Ilikuwa ni tarehe kama ya leo Mei 18 ya mwaka 2015, maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa katika mji wa Salgar nchini Colombia yalisababisha watu takriban 78 kupoteza maisha yao kutokana na maafa hayo. Mei 18 ya mwaka 2015, miaka 7 iliyopita, maporomoko hayo makubwa ya ardhi yalipiga mji wa Salgar huko Antioquia, Colombia na kupelekea takriban watu 78 kupoteza maisha yao katika janga hilo na kufanya janga hilo kuwa maafa mabaya zaidi ya tukio moja nchini Colombia tangu tetemeko la ardhi la mwaka 1999 kule Armenia. Nikukumbushe kitu kidogo kuhusu Colombia. Mandhari ya nchi hiyo ni nzuri na ya kupendeza kabisa, ambayo imetawaliwa na milima lakini pia miamba, hali ambayo wakati mwingine husababisha kutokea kwa matetemeko ya ardhi ambayo huifanya nchi hiyo kukumbwa na majanga ya asili. Kuanzia mwaka 1975 hadi 2015 kulikuwa na misiba mikubwa 150 hivi ambayo iliua jumla ya watu 32,000. Mafuriko katika milima si jambo la kawaida nchini humo na mara kwa mara imekuwa ikisababisha maporomoko makubwa ya ardhi. Kuanzia mwaka 2010 hadi 2011 kumekuwa na mfululizo wa mafuriko na maporomoko ya ardhi ambayo yalipelekea watu 1374 kupoteza maisha yao na pia kuharibu zaidi ya nyumba 100,000. Mei 18 ya mwaka 2015, maporomoko hayo ya ardhi yalitokea katika eneo la Libodiana nchini humo karibu saa 3 za asubuhi. Maporomoko hayo pia yalipitia manispaa ya Salgar katika idara ya Antioquia, yalitokea baada ya siku nyingi za mvua katika milima iliyo juu ya mji. Mto Libodiana na kijito cha mto Cauca unaopita Salgar ukafurika juu ya mto huo na kusababisha maporomoko hayo. Mwokoaji mmoja alisema, na hapa namnukuu, "Watu walikuwa wakipiga kelele tu kila mahali, nami nilikimbia ili kusaidia, lakini mto ulikuwa haupitiki na madaraja yote nayo yalikuwa yamefunikwa." Mwisho wa kumnukuu. Mwingine akasema, tulikimbia nje hadi barabarani na kuingia ndani ya kanisa na taa pia zilizimika na kulikuwa na giza kabisa. Kisha tukatumia mwanga wa tochi ili kuweza kuona, lakini kwa bahati mbaya tuliona kila kitu kilikuwa kimetoweka. Nguvu ya maporomoko hayo ilikuwa kubwa mno hadi kupelekea uharibifu mkubwa wa nyumba za wakazi hao na pia kuvunja miguu na mikono ya waathiriwa kwa ujumla. Kulingana na meya wa Salgar, Olga Eugenia Osorio, mji wa Santa Margarita, mojawapo ya miji minne ambayo iko ndani ya manispaa ya Salgar, ilifutwa kutoka kwenye ramani. Waathiriwa walipatikana umbali wa takriban kilomita 100 kutoka eneo la maafa katika maporomoko hayo ambayo pia yalibeba miili ya watu chini ya mto. Aidha, watu 37 nao walijeruhiwa hadi kufikia Mei 20 mwaka 2015. Idadi ya watu wasiojulikana nao walikuwa bado hawajulikani walipo. Miili mingi ya watu nayo ilikuwa imeharibika na hivyo kutatiza kuwatambua ndugu jamaa na marafiki katika maafa hayo. Mabaki yalipatikana kutoka kwenye vifusi yalilazimika kusafirishwa hadi Medellin kwa ajili ya utambuzi. Rais Juan Manuel Santos alisafiri kwa ndege hadi eneo la tukio ili kusimamia juhudi binafsi za uokoaji. Aliahidi pia msaada wa serikali wa takriban dola 6,500 kwa kila mtu ili kuweza kusaidia kuijenga upya Salgar na kutangaza kuwa ni janga la umma. Basi leo katika historia, Mei 18 ya mwaka 2015, miaka 7 iliyopita, maporomoko makubwa ya ardhi yaliyotokana na mvua katika mji wa Salgar nchini Colombia yalipelekea takriban watu 78 kupoteza maisha yao kutokana na maafa hayo.